The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Chama lako limeshuka dimbani kule Dodoma dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao ulimalizika kwa goli 2-0. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mnyama Simba anapata goli 2, lakini 45 za kipindi cha pili ngoma ikawa ngumu zaidi. Pengine Simba, mchezo binafsi wewe umeutazamaje na matokeo yale yalikuwa yanaridhisha kwa upande wako?
Kwanza tumefurahi Simba kurudisha kiwango chake ambacho kiwango tumekipoteza muda mrefu. Ndani ya misimu mitano tumepoteza kiwango. Tunaanza kuiona sasa ile Simba ambayo tunaijua sisi. Umeona bwana? Unajua ile Simba pira biliani. Wewe si ulikuwa mdogo kipindi hiko. Ah, mdogo unanyonya hapo. Simba pira biliani. Au sio? Hiyo Simba ilikuwa hatari. Hiyo Simba ilifikia tu hata tukicheza na timu kutoka Uingereza, Ulaya, Spain, anachezea chuma pale kwa Mkapa. Hiyo Simba ndio kwamba mimi Simba pira biliani ndio ile Simba kwa Mkapa toki mtu. Na atoki kweli. Hiyo Simba hiyo nakwambia mimi ndio ile Simba Waarabu akashtuka. Na ndio Simba imeweka standard ya mpira Tanzania. Na ndio Simba imeweka ramani katika mpira Tanzania. Hiyo Simba nakwambia mimi ndio Simba iliyoifufua Yanga. Hiyo Simba nakwambia mimi ndio Simba iliyoleta heshima mpira Tanzania. Na ndio Simba iliyopandisha ligi kuu yetu sisi Tanzania. Na ndio Simba iliyozaa vizazi vya media online za sports. Ndio Simba hiyo sasa. Simba bila biliani, wewe hujazaliwa sasa kipindi hiko. Hiyo Simba hapo nakuta katikati hapa na namba 8 na namba 8 na namba 10 viungo wachezeshaji. Hapo namkuta Bwalya namba 8, namba 10 anacheza Chama Mamba Lusaka. Huku pembeni unakutana na Miquissone, huku unakutana na Dilunga HD, kule juu unakutana na Kagere. Hiyo Simba nakwambia mimi tuna namba 9 3. Kagere ana goli 23, Boko ana goli 19, Mugalu ana goli 18. Simba Miquissone ana goli 9. Dilunga ana goli 7. Sijui ukija katikati Bwalya ana goli 8. Yaani kila mchezaji ana goli, mpaka kipa ana goli 3. Hiyo Simba hiyo. Hiyo ndio ilikuwa Simba pira biliani. Ndio hii Simba sasa tunaona inarudi. Sisi wenye Simba yetu tumeona, tunasema tutumie structure au fixture. Tunaona sasa ile Simba tunaoitaka sisi ndio inarudi. Na ili uamini Simba kama kweli inarudi, ili uone Simba na kiwango kikubwa, lazima mpinzani umuone kashuka kiwango. Yanga sio kama imeshuka kiwango, Yanga haijashuka. Ila Simba kiwango chake kimekuwa kikubwa. Yaani kiwango cha Simba kimekuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kama Simba kiwango chake kikubwa, lazima uone Yanga kiwango kimefanya nini? Yanga hajashuka kiwango, ndio kiwango chao kile kile cha kila siku. Pacome ndio yule yule. Umeelewa vizuri? Sijui yule nani yule Duke Abuya ndio yeye yule yule. Shabalala ndio yeye, hamna kilichopungua. Lakini kwa nini mnaiona Yanga ime decline performance? Kwa sababu Simba kaongeza nini? Kiwango. Quality yake imefanya nini? Imerudi, standard ya Simba imerudi. High performance ya Simba imerudi. Hii Simba ninayozungumza mimi ya miaka hiyo iliyotengeneza standard ya mpira Tanzania ndio Simba iliyomfanya mpaka Baraka Mpenja atrend ajulikane. Hiyo mechi Simba akiwa anatangaza Mpenja una enjoy. Hapa anaongelewa Chama Mwamba Lusaka, Clatous Mwamba Lusaka Chama. Hapo namuongelea Chris Mugalu Mushimba mzaa kutafuna Big G. Hapo namuongelea Dilunga HD. Hapo namuongelea nani hapo? Hapo na Lali Bwalya soft touch left footer. Hiyo Simba. Hapo namuongelea Kata Kijiko. Ndio hii Simba sasa imerudi. Tumefanya maboresho kuna baadhi ya maeneo. Tulilia sisi Chama arudi, Chama arudi. Uzuri wa viongozi wa Simba wamesikia maoni yetu, wamesikiza maoni yetu kwamba Chama arudi, kweli karudi. Tunaona Simba ikiwa inacheza katikati ya uwanja. Leo hii Simba, ngoja kidogo nitumie utaalamu. Midfield, yani pale katikati viungo wacheze katikati namba 8 na namba 10. Simba ili icheze mpira mzuri, lazima namba 8 acheze kiungo mchezeshaji. Au tunasema kiungo mshambuliaji. Ili Simba icheze vizuri, lazima namba 10 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba inavyocheza. Kila kikosi mlichokiona jana, ngoja nikufungulie kidogo ukiona. Kikosi cha Simba cha jana. Ngoja nikifungua hapo ukione kidogo. Kidogo tu, yaani nataka ukione kikosi cha Simba. Hiki hapa.
Hiki kikosi hiki ndo Simba sasa ndo first 11 hii. Jana tumetesti mitambo, tumewaonyesha Yanga kwamba tushapata kikosi, kikosi ndo hiki hapa cha Simba hiki. Mmekiona hiki waandishi? Ngoja niwaonyeshe muone kabisa. Hii ndo Simba sasa. Hiki ndo first 11 ya Simba. Mimi ndo nimetambulisha leo. Nakitambulisha mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana, waandishi na wachambuzi ambao mna chuo cha uchambuzi cha kusoma. Kikosi cha Simba ni hiki hapa. Niwasomee majina moja moja. Ngoja niwasomee na nafasi zao. Kikosi cha Simba, kipa ni Kasari, ni kipa, si ndio? Namba 2 Kapombe. Namba 3 Kibabage. Simba hiyo baba. Haya, namba 5 na namba 4 kuna Deruk, Lishain na nani na Tule. Namba 5 na namba ngapi? Na namba 4. Katikati kiungo mkabaji anacheza Yusuf Kagoma, kiungo mkabaji. Hiyo Simba transformation, electrical football ndio Simba, kikosi cha maangamizi. First 11 tunaitangaza leo ya Simba. This is announcement of first 11 Simba Sports Club. This is announcement. Do you understand announcement?
Yeah.
Elimu. Hamna kitu, hamna kitu. Hamna kitu. Hamna lolote. Elimu. Menkwayo. Menkwayo. Umeona sasa? Shughuli ndio hii hapo. Tunarudi katika upande wa ushambuliaji. Hapo nimeongelea kuanzia yani katika eneo la ulinzi. Nimeongelea kipa na ma back line pamoja na namba 2 na namba 3. Nimekuja nimeongelea namba 4 na namba 5 back line defense. Nakuja katika eneo la ushambuliaji, hiyo first 11 ya Simba. Ni uchambuzi leo kinifu. First 11 ya Simba eneo la ushambuliaji, namba 7 anacheza nani? Gwe. Mtaalamu kabisa huyo. Hiyo first 11 ya Simba. Haya, namba 11 mjomba sasa pembeni hapo. Baba, mwalimu wa Pacome, namba 11 huyo hapo. Mnamjua jina lake anaitwa nani?
Ama sio yeye?
Eh? Ura. Hiyo huyo ndio teacher Pacome. Huyu ngoja nikupe kidogo direction, kidogo nikupe direction. Huyu Ura kipindi tunamtaka Simba Sports.
Yeah, ndio.
Arsenal pia kwa inamtaka. Ila kuna skendo kwa zinaendelea kule Uingereza, yani kwa alipokuwa anacheza mchezaji kwamba Tanzania kuna timu kuna yani Pacome kaja kutikisa nchi Tanzania, anaonekana yeye ni bora. Huyu alivyosikia hizo taarifa kwamba atafuta nafasi ya kuja kucheza Tanzania, alivyosikia Simba inamtaka tu ibidi agaili dira kwenda Arsenal, haje aonyeshe kama ana kiwango kuliko Pacome. Na baada ya kuja huyu Ura, mpaka sasa Pacome anaonekana kama Kibu Denis tu. Hana tofauti na Kibu. Toka aje Ura, Pacome ana tofauti na Kibu. Yaani wa kawaida yani, umeelewa vizuri. Ndio winga sasa pembeni. Hapo 11 na namba 7. Ura pamoja na nani? Gwe. Wanacheza 11 namba ngapi? Namba 7. Katikati sasa katika kiungo mchezeshaji. Namba 8 anakuja kucheza nani? 8 na namba 10. Huyu hapo mtaalamu kabisa. Huyu hapo nani? Sio Selemani, Selemani za namba 9. Huyu hapo huyo mtaalamu. Innocent Luemba. Innocent Luemba mtaalamu kabisa. Kikosi ko cha maangamizi, hizi ni bunduki za kivita. Hii AK47, unazijua AK47? Humu kuna bunduki za kivita. Kuna AK47 hapa nazitangaza sasa AK47. Ukiacha
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is